J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, hii inaleta tafsiri gani kwa Young Africans kutokana na mchezo wa jana? Tumeona wakipata majeraha mengi, wanaelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns tarehe 30. Aucho hatufahamu kama atarejea kwa muda huo kutokana na majeruhi yake iliyowekwa mwanzo wazi wiki 3, ndio? Tunaona jana Pacome bado taarifa yake haijatoka, amepata majeraha kwa kiasi gani? Pia Yao ambaye jana alitoka amepata majeraha kwa kiasi gani? Tukiangalia pia mchezo wa nyuma, Kibwana Shomari ambaye anacheza nafasi ile ile ya Kouassi Yao naye alipata majeraha. Young Africans inaelekea kwenye mchezo wa kimataifa, inatengeneza tafsiri gani?
Yes, Babu Ali, ni pengo kubwa sana kwa upande wa Young Africans, lakini pia ni habari njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Lakini kwangu mimi nasema mashabiki wa Young Africans dua ziweze kuongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi. Wazidi kuongeza dua kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanarejea kwenye squad yao na kuweza kupambana katika mchezo mkubwa sana wa robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Majeruhi ya Aucho yanajulikana ni majeruhi ya goti, na taarifa ilishatoka na ishaekwa wazi kwamba wiki 3 ataweza kurejea. Hiyo kwa mujibu wa daktari na matazamio. Lakini kwa upande wa Kibwana Shomari, changamoto yake kubwa ni enka ambayo alipata katika mchezo wa ligi. Kwa hiyo pia madaktari watajaribu kuweza kuangalia namna gani ambavyo recovery yake itakuwa ni bora zaidi kuelekea katika mchezo wa robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia tukitazama Pacome ambaye amepata majeruhi jana, tulivyokuwa uwanjani tunatazama taarifa rasmi kutoka kwamba itakuwaje, je, atakaa nje kwa muda gani? Lakini kwa mimi namna ambavyo nimemtazama itakuwa nahisi ameumia kwa kiasi kikubwa sana Babu Ali, na ndio maana hata viongozi wa Young Africans wanashindwa kuweza kuzungumza ukweli, kuweza kuweka bayana kwamba Aucho atakuwa nje kwa baada ya muda gani.
Pacome.
Wamesema Pacome atakuwa nje baada ya muda gani? Wamesema tusubirie baada ya masaa 72. Masaa 72 Babu Ali ni siku 3. Je, kwa klabu kama Yanga unaweza ukajiuliza wanaweza kukaa siku 2 wasiweze kumfanyia mchezaji vipimo? Na kwa nini waseme watatoa baada ya masaa 72, yani siku 3? Na imani kama jana ameweza kuumia, jana pale pale wanaweza kumfanyia vipimo, au kama si jana basi leo wanaweza kumfanyia vipimo na kuweza kujua je, ameumia kwa kiasi gani na kitu gani ambacho kitaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa namna ambavyo ameumia, bila shaka Babu Ali, tatizo la goti ni tatizo mara nyingi sana kwa wachezaji linawakumba na ambalo linakaa kwa muda mrefu zaidi. Kama tu Aucho alipata tatizo la goti na akaweza kufanyiwa tu upasuaji. Na tulitazama mechi ambayo aliumia Aucho, hakuendelea na mchezo. Lakini naye Pacome jana ameumia, hakuendelea na mchezo. Hata uwanjani tu kuweza kutoka aliweza kubebwa na wadau wa Young Africans kuweza kupelekwa mpaka kwenye usafiri. Kwa hiyo so far unaona bado, yani na imani kwamba taarifa itoke mapema. Yani mashabiki wa Young Africans hivi sasa hamu yao kubwa ni kuweza kusikia Pacome hali yake itakuwa ya namna gani.
Sawa.
Je, hali yake itakuwa vipi kuelekea katika mchezo wa robo finali? Kama atarejea mapema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kama atakuwa bado basi ni pengo kubwa sana kwa Young Africans kuelekea katika mchezo wa hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia ukitazama Yao Kouassi ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi jana, namna ambavyo ameweza kuumia bado naye ni changamoto kwa sababu hakuweza kuendelea na mchezo. Lakini tumeona namna ambavyo alikuwa anatoka baada ya mechi kumalizika, alikuwa anashindwa kuweza kukanyaga, anachechemea huku akiwa amewashikilia wachezaji wenzake bega ili kuweza kumsaidia kuweza kupanda gari na kuweza kurudi kambini. Kwa hiyo bado Young Africans waweze kuongeza dua kwa sababu Yao Kouassi ni mchezaji ambaye ameonekana ni chaguo la kwanza kwa Miguel Gamondi kwenye michezo yote ambayo ashakwisha kwenda kuichezea.
Na kitu ambacho Young Africans itakuwa pengo zaidi kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi moja, wote ni majeruhi. Yaani hakuna hata replacement yake kwa wachezaji halisia. Kibwana Shomari, Yao Kouassi wanacheza fullback ya kulia, wote ni majeruhi. Kwa ni changamoto kubwa ambayo Young Africans wanakwenda kuipata kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wenda wanaweza kusema kwamba replacement za kuwepo Dickson Job kuweza kucheza kama fullback ya kulia, lakini kitu ambacho atakupa Yao Kouassi na kitu ambacho atakupa Kibabage ni tofauti atakachokupa Dickson Job, kwa sababu anacheza tu kwa sababu ya, lakini sio nafasi ambayo yeye mwenyewe anacheza na kuwa comfortable kwa kiasi kikubwa zaidi. Tumeshuhudia sakata lake la timu ya taifa kwamba alikataa kuweza kucheza fullback ya kulia. Kwa sababu gani? Hawi comfortable kama akicheza katika nafasi yake asilia ambayo ameizoea na anaitumikia mara kwa mara. Kwa kuelekea katika mchezo mkubwa kama huo, Young Africans inahitaji sana, cha kwanza uwepo wa Yao Kouassi kama fullback ya kulia, lakini cha pili wanahitaji Khalid Aucho uwepo wake kama mchezaji ambaye anacheza kiungo wa katikati, lakini cha tatu wanatamani sana uwepo wa Pacome akicheza kama kiungo mshambuliaji, kwa sababu amekuwa na namba nzuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sio kwenye ligi ya mabingwa tu, mpaka kwenye ligi kuu ya NBC bado ana namba nzuri na ana mchango mkubwa sana ndani ya Young Africans.
Yaani Yanga iliyotimia.
Kwa hiyo Young Africans kama watakwenda kuwapata wachezaji watakuwa wameweza kuwini kwa kiasi kikubwa zaidi kupambana na Mamelodi. Kama hawataweza kufanikiwa kuweza wachezaji hao kuweza kurejea kwenye hali yao ya kawaida na kuweza kutumika katika mchezo dhidi ya Mamelodi, basi Mamelodi mechi yao itakuwa nyepesi sana Babu Ali.
Sawa sawa, tuangalie sasa, tufanye wachezaji hao wamekosekana, lakini Aucho wiki tatu tufanye ndo zimeisha na sasa amerejea pale kwenye kikosi. Kikosi kinakuwaje ikiwa kina Yao Kouassi, akina Pacome Zouzoua, ambacho hiki unakiona kabisa kina uwezo wa kwenda kucompete na Mamelodi Sundowns?
Yes, hapo Babu Ali, kwa kikosi cha Young Africans ukikitazama, ukiondoa Yao Kouassi, ukiondoa na Pacome, ukiondoa na Aucho.
Aucho tufanye yupo.
Sasa fanya hapo Babu Ali wakati hauna uhakika. Tuashumu tu kwamba wote ni majeruhi, wote hawapo.
Tuashumu, sawa sawa.
Kwa kikosi Miguel Gamondi atakuwa na wakati mgumu sana. Mechi itakwenda kuchezeka kama kawaida, lakini inahitajika kuweza kuwa na mbinu ya ziada kuhakikisha kwamba Young Africans wanakwenda kuicheza mechi vizuri na kupata matokeo mazuri. Golini Diarra kama kawaida, fullback ya kulia itabidi hapo aweze kucheza Dickson Job. Namba 3 kama kawaida atakwenda kucheza Kibabage au Lomalisa. Inategemea na Miguel Gamondi atakuwa amewasoma vipi Mamelodi na game approach yake kuelekea katika mchezo huo. Nambari 4 na 5 Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Hamad Bacca. Nambari 6 kwa upande wangu mimi angeweza kucheza Jonas Gerard Mkude. Cha kwanza, japo ana mechi za kimashindano hivi karibuni, mechi after mechi, lakini na imani kwamba uzoefu wake ni mkubwa sana na ana utulivu Babu Ali wa kiasi kikubwa sana Mkude. Sijua kwa nini hapati nafasi sana kwa upande wa Young Africans. Maana tumeona japo Aucho ameweza kuumia, mimi nilikuwa naona mbadala sahihi wa Aucho ni Jonas Mkude kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza ile namba kwa muda mrefu zaidi, eneo la namba 6, na anajaribu kuweza kutuliza timu tofauti na Sure Boy. Sure Boy asili yake ni namba 8, ni kuteleza na kuweza kupiga pasi, si asili yake kuweza kuzuia zaidi.
Namba 8.
Sasa nashangaa kwa nini Miguel Gamondi anampenda sana kuweza kumtumia Sure Boy kama as a number 6 wakati yupo mchezaji ambaye namba yake kabisa ni asili ya Jonas Gerard Mkude.
Na Shwaboy anamtumia kwa sababu tunaona Mauya naye alikuwa majeruhi.
Lakini Mkude ni yupo Babu Ali na anaweza kucheza, amecheza takribani zaidi ya miaka 12 ndani ya Simba Sports Club akicheza kama the number 6.
Michuano ya kimataifa na pia ya ndani yupo.
Michuano ya kimataifa ameingia hatua ya robo finali zaidi ya mara 3 akiwa anacheza kama eneo la namba 6 Babu Ali. Je, Gamondi atake nini zaidi kwa upande wa Mkude? Ni mchezaji ambaye anaweza akakosa michezo 5 6, lakini ukimpa mechi ya kimashindano anaweza kuwasha moto kweli kweli Babu Ali.
Yeah.
Na ameweza kucheza michezo kama akina AS Vita na anaweza kufunga mabao vile vile. Kwa hiyo na anaweza kushuti akiwa nje ya 18, tofauti na Sure Boy. Ni ngumu sana yeye kuweza kushuti nje ya 18. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Mkude anaweza kuofa Young Africans kuelekea katika mchezo wa Mamelodi kama endapo atapatiwa nafasi. Nambari 7 kama kawaida, Max Nzengeli pia Nambari 8 kwangu mimi sasa, nambari 8 kwa sababu Pacome hayupo, nambari 8 namtia Sure Boy. Nambari 9 kama kawaida Clement Mzize. Nambari 10 naweza kumpatia Mudathir Yahya. Nambari 11 naweza kumpatia Stephane Aziz Ki. Huku nikiwa natazama kadri ya wapinzani namna ambavyo watakavyocheza. Eneo la katikati Young Africans inatakiwa wawe bora zaidi, na ndio maana nikaanza na Mkude, Sure Boy, Mudathir. Hawa wote wana asili ya kukaba. Kwa hiyo na imani kwamba kupitia eneo la katikati tutakwenda kuweza kufanya interception nyingi endapo timu inapoteza mpira. Lakini katika eneo la winga huku na Max Nzengeli, huku na Stephane Aziz Ki ambaye atakuwa anaibia sasa. Kama Stephane Aziz Ki anacheza winga wa kushoto, yani namba 11, fullback yake itakuwa ni Kibabage. Kibabage ni mzuri zaidi kwenye kupanda na kuweza kuweka mashambulizi zaidi. Kwa hiyo pale endapo Kibabage anapanda, basi Stephane Aziz Ki anaibia kutoka upande wa kushoto na kuingia katikati kuweza kutengeneza namba 10 wawili. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi Young Africans kuweza kucompete na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kama Miguel Gamondi ananitazama hivi sasa, kama watakosekana hawa wachezaji, basi mbinu sahihi ya kuweza kuitumia na kuweza kupambana na Mamelodi ni kuweza kupanga first 11 hii, na imani Young Africans itakwenda kupata matokeo.
Yes, tumediscuss vingi sana na vingi sana tunaweza kuendelea kudiscuss, lakini tukuachie nafasi ya kucomment hapo chini kwenye page yetu, lakini pia subscribe ili uwe number 1 kupata habari mbalimbali, update mbalimbali za kisoka kutoka hapa JNR Mtita TV. Taarifa kadri zitapokuwa zinakuja, tunafahamu kwa vilabu vyetu viwili Simba, Yanga ambao vinashiriki kwenye michuano ya CAF Champions League, tutakuwa tunakuletea hapa. Hivyo pia kuna taarifa za majeruhi bado hazijatoka rasmi, Pacome, tunaona pia Kouassi Yao watakosekana kwa muda gani, lakini pia kurecover kwa Khalid Aucho kama atakuwepo katika mchezo huo wa kimataifa. Tutakuinform hapa. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni zetu zinapatikana Dar es Salaam. Fika leo wala usiogope vioo, fahari yetu ni kukuhudumia, karibu upendeze. Kwa hiyo fika katika saluni yetu ya Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni, Big Shangwe pia. Kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, unanyoa na kuosha ni bure kabisa, na huduma nyingine kama scrub, facial, manicure, wave, kupaka ni kuanzia tu shilingi 2000 za Kitanzania. Katika saluni zetu za kike tuna seti na kuosha nywele kwa shilingi 2000, kubudry ni shilingi 3000 na simple makeup shilingi 3000 za Kitanzania. Ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, Ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.